Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka nchini, yani Simba Sports Club wakiwa wenyeji wakiwaalika timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Fahamu mchezo huo tumeona unavuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu ukiangalia vilabu hivi ni bora kwa sasa katika bara la Afrika, na ukiangalia katika kundi hili basi tunashuhudia timu hizo ndizo zilizofanya vizuri katika michezo ya awali, ambapo tuliweza kushuhudia Simba Sports Club waliweza kucheza na AS Vita na kuibuka na ushindi wa goli 1-0 wakiwa ugenini, lakini kwa upande wa Al Ahly waliweza kucheza na Al Merrikh ya nchini Sudan na wao waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 wakiwa nyumbani. Na tunaona kundi A kwa sasa linaongozwa na Al Ahly ya nchini Misri, huku Simba Sports Club wao wakikamata nafasi ya pili. Basi leo ndiyo leo ambapo Simba wenyewe wanakuambia no point of return, wakimaanisha kwamba siku ya leo lazima waibuke na ushindi kwa Mkapa, na rekodi zinaonyesha Simba mara mwisho kucheza na Al Ahly nchini Misri basi waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na rekodi zinasema kwamba tokea kocha mpya ajiunge na klabu ya soka Simba Didier Gomes da Rosa hajapoteza mchezo wowote tokea ajiunge na klabu hiyo akitokea katika klabu ya El Merreikh ya nchini Sudani. Sasa siku ya leo watu wengi wanatazamiwa kwenda kuutazama mchezo huo, na kwa upande mwingine tunashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kipo fiti, kimeweza kufanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo, na mpaka sasa hivi tunavyoongea wachezaji wote wa Simba wako fiti, wako tayari, ni mwalimu tu kukipanga kikosi ambacho kitafanya maangamizi katika kikosi cha Al Ahly. Na vile vile tumemshuhudia kocha wa kikosi cha Al Ahly nchini Misri Pitso ameweza kuwasifia wachezaji wa Simba na kusema ni wazuri, kama wakicheza vizuri basi huenda mchezo ukawa mgumu kwa upande wao. Siku ya leo tunaenda kuletea kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitaanza katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika wa kundi A, na kikosi hiki kitakuwa kikosi tishio, kikosi ambacho kitaipa Simba Sports Club ushindi. Kama unaamini Simba Sports Club watapata ushindi, gonga like hapo chini kisha tuambie unaufuatilia mchezo huu ukiwa mkoa gani. Usiache tu kucomment Simba wataibuka na ushindi wa goli ngapi, kisha siku ya leo tutaenda kumpa zawadi mtabiri atakayetabiri mchezo huu vizuri. Fahamu kikosi cha Simba siku ya leo, golini atasimama golikipa machachari, golikipa namba 1 Aishi Salum Manula, namba 2 atasimama Shomari Kapombe, namba 3 atasimama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe team captain, na namba 4 siku ya leo atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Joash Onyango, mchezaji mwenye uwezo wa kuruka michezo mipira ile ya vichwa. Lakini siku ya leo namba 5 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Pascal Wawa, huku namba 6 akisimama Tadeo Lwanga, na tunaona namba 7 siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, na namba 8 siku ya leo atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, huku siku ya leo namba 11 atasimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone Kundi Boy, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri chini ya mwalimu anayefahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa. Na namba 10 siku ya leo atasimama Larry Kamucha Chabwalia, na namba 9 siku ya leo atasimama Chris Kope Mugalu. Kwa haraka haraka ukikiangalia kikosi hiki basi ni kikosi ambacho kitatumia mfumo wa 4 3 4 2 3 1. 4-2-3-1 ni mfumo ambao mwalimu Didier Gomes da Rosa anapenda kuutumia na ni mfumo hatari sana kwa sababu timu inakuwa ina defense na timu inakuwa inashambulia. Ukimwangalia Lwanga, yeye kwa upande wake ni kiungo ambaye anafanya defensive sana, sio mdoo wa kupanda kwenda kushambulia, lakini Mkude atakuwa akisaidiana na kina Larry, Chama, Miquissone na Mugalu kuhakikisha kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinapata ushindi katika mechi yake ya pili ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na Kokolanya, Gadiel Michael, beki na beki mwingine Peter Mdua, kutakuwa na Bernard Morrison, Meddie Kagere, Francis Kachikaata, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la John Bocco Adebayo. Kwa upande mwingine kikosi hiko watu wengi wameona kuona ni kikosi ambacho mwalimu huenda akikitumia basi atapata ushindi mkubwa sana, ushindi ambao Simba watanufaika nao kwa sababu watakuwa wameweza kuvuna alama tatu Wakiwa nyumbani. Na kwa upande mwingine tunaona Simba Sports Club siku ya leo wanatamani kuona kwamba pointi zote hizo tatu zinabakia nyumbani kuelekea katika mchezo huo, na tunaona tayari mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ameshaanza kutangaza ofa kama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikifanikiwa kuwafunga klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe, tabiri hapo chini, Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi kutokana na kikosi hicho ulichokiona? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.